Mimi kama mtu wa Western, mimi tumekuwa tukisupport majamii nyingi sana hapa. Kama jamii ya Western tumeweza kusupport Raila Amolo Odinga. Kama jamii ya Western tumesupport Uhuru Muigai Kenyatta. Kama jamii ya Western Mwai Kibaki. Kama jamii ya Western Raila mara nne. Sasa mimi ninashindwa. Nyinyi watu mnafaa muko na deni yetu, mnafaa mrudishe. Sisi tunataka mrudishe hii mkono 2027.
Kabisa.
Mpigie George Natembeya kura akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi unajua nataka wale watu wananipigia kelele, tafadhali wacha niwaambie. Sisi kama jamii ya Western, kumbuka sana tumekuwa tukitembea hii safari. Kule Busia ni ODM damu, na ni jamii ya Western tu. Kule Vihiga, Kakamega, jamii ya Western tu. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nyanza, kwa unyenyekevu, hata nyinyi mkuje mkule tear gas kidogo hapa kwa Natembeya kidogo, sababu nyinyi tumetembea na nyinyi, tumechoka kutembea na nyinyi. Hii uongozi imewalemea. Tunataka mkuje tuwaonyeshe barabara vile uongozi inachukuliwa. Na huyu mtoto wetu George Natembeya sio mtu wa kubahatisha. Hii kitu anachukua clean. Na kama hamtaki, mimi naambia watu wa maji kule, kama hawataki kutembea na sisi, tafadhalini ondokeni. Kuna jamii yetu ambayo tulikuwa tumewasahau kwa muda mrefu. Sasa hii ndio tumekumbuka kuwa wanaweza chukua hii uongozi. Hii watu wa Mount Kenya. Hao watu ni waungwana zaidi. Na ni watu wazuri. Hey, sijaiona watu wazuri kama Wakikuyu. Hao watu, mimi nilianza kazi na Mkikuyu. Akanifunza vile unaweza manufa ukasurvive. Si na survive mpaka saa hii. Kuna mtu wa maji alinionyesha kusurvive. Sasa mimi acha niwaambie, hawa watu wa maji, hawa watu wa Mount Kenya ndio tumejua. Na sisi kama jamii nataka kuambia Waluhya wote, hii kasumba ya watu wa maji wametuleta kwa vichwa zetu ati Wakikuyu ni wabaya. Tafadhalini watoto wetu, tokeni huko, hiyo kasumba ni ya uongo. Sababu sisi watoto wetu wa Malwa, Elijah Omamemi, wote walikuwa wanafanya kazi na watu wa Mount Kenya. Sasa hii kasumba ililetwa na baba ya Raila Odinga na baba ya Uhuru Muigai Kenyatta.
Akuwe swali strong, si swali hivi hivi. Judeno si mtu ya kuuliza swali ya shilingi 2.
Watu wa Gema, swali langu ni juzi Riggy G alisema kuanzia sasa Wakamba wako ndani ya Gema na Gema ita rule for 100 years to come. Sasa swali yangu ni Waluhya, nyinyi pia mko ndani ya Gema na mko ready to rule for 100 years?
Unajua, acha sasa nikujibu my friend. Unajua sisi tulipoteza network kama jamii ya Western, tukaenda huko kwa maji, lakini sasa saa hii ndio tumekuja kurealize kumbe tuko ndani ya Gema. Unaona Waluhya, wacha niwaambie hapa, unaona Waluhya, Wakamba, Wakikuyu na Wakisii, hii jamii yote ni Gema, yote ni Bantu.
Kabisa. Ongeza mkuri ya ndani.
Na mimi nataka kuambia jamii yangu, tafadhali ninawaomba, Mungu ametusaidia. Wamalwa alikufa tukachanganyikiwa. Sasa tumepata another Wamalwa ambaye anaweza chukua ushukani na kuendesha jamii. Huyu George Natembeya, mimi nawaambia hata mumupige vita aje, mimi nawaambia tutapambana na yoyote atakaa mbele. Hakuna mtu wa Kakamega, mimi sitaki kumsikia akiita ODM ODM. ODM ni chama ya maji, achana nayo. Mtu wa Busia, sitaki kusikia hiyo kitu. Tunataka kumalizana na hii chama ya zamani ili jamii yetu iokolewe na tuweze kupata maendeleo kule Western. Saa hii ukiangalia watoto wetu, mimi naongea na jamii yangu na mimi nawasihi, mko na kasumba kwa hii kichwa yenu ati Wakikuyu ni wabaya. Watu wa Western, mtoe hiyo kasumba.
Bakishini hiyo kasumba kwa watu wa maji. Waliache tu Wakikuyu ni wabaya, Wakikuyu ni wabaya. Hiyo ndio sisi tunataka. Alafu ikifika 2027 tunataka kuwaosha na mwasho mmoja tu wakiwa na William Ruto. Unajua ndugu yao mkubwa na ndugu yake mdogo wako kwa serikali. Tunataka kuwafukuza wote na wote wanatoka sehemu moja kule Nyanza, yaani watabaki huko huko. Sisi tutakuwa tunakula matunda ya George Natembeya akiwa hapo katikati, ama namna gani? Mnanisikia watoto wetu?
Iko namna hiyo.